Kozi usimkatie mtu tamaa ambaye bado anapumua. Wakati lineup ya dabi inatoka, kila mtu alikuwa ako aware na Azizi Andabwile. Lakini ndio huyu huyu Azizi Andabwile anazidi kuwashangaza. Binafsi nafurahishwa na kiwango cha Azizi Andabwile, ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wanaonyesha kiwango kikubwa, na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania atafanya call up bila kumuita Azizi Andabwile. Ni mchezaji mzuri, kila mtu ameona. Huyu wa kwetu ni tofauti na wa kwao. Wa kwao ni kama plastic saw.
Yupi huyo?
Wa kwao yule kiungo wao, si mwanamuita kiungo, si anapewa pewa kadi. Azizi Andabwile anacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Mipira ya chini anaicheza, mipira ya juu anaicheza, na anakupa advantage ya kufunga magoli. Kwa hiyo Azizi Andabwile usifananishe na viungo wao wa plastiki plastiki. Azizi Andabwile ni next level na ataendelea kufanya makubwa kwenye ligi hii. Yaliyopita si ndwele, tugange yajao. Ukisema kocha ni mbaya, utuambie kocha lini amedraw. Ukisema kocha ni mbaya, utuambie kocha lini amefungwa. Binafsi bado namwamini mtaalamu Romain Folz. Kuna kitu akija kaa sawa. Unajua hata ukiviangalia vikosi vya Yanga karibu kila mechi ni vya tofauti. Leo Kibwana umemuona, kuna siku utamuona Ninju. Anaendelea kutafuta kitu ambacho ni cream kwenye timu. Akishawapima wachezaji wote, ataangalia sasa Kibwana, sijui Zimbwe, sijui Boka, nani anacheza vizuri. Atamgundua mmoja wao ndo atakuwa first 11. Katikati atamwangalia Duke, atamwangalia Mudathiri, atamwangalia Dumbia, then atakuja kutoa conclusion nani anacheza. Kwa hiyo huu ni wakati wa kocha kuendelea kuipika timu yake. Binafsi sina pressure, ni kocha ambaye anatupa matokeo. Aim ya kwanza ya football match ni kupata matokeo, kitu ambacho Romain Folz ameki maintain kwa 100%. Kwa hiyo bado mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuendelea kumrushia kocha mawe wakati bado kocha anashinda. Kipindi cha pili umeona akifanya substitution, unaona kabisa timu inakuja kuclick. Kwa hiyo it means kocha kuna kitu anakitafuta. Azizi Andabwile kwake nadhani itakuwa ni tiki kubwa. Mohamed Dumbia kwake nadhani saa hizi itakuwa ni tiki kubwa. Ukiona mtu anampa kocha pressure, ujue amekuja na expectation kubwa uwanjani. Sio tu sisi Yanga. Angalia timu zote ambazo zimeshinda zaidi ya goli 3 away. Zikija kwenye mchezo wa nyumbani nini kinatokea? Kwa hiyo mimi wakati nakuja uwanjani niliamini kwanza hii mechi ya leo wachezaji wa Yanga hawatauma meno. Na ndio ilivyokuja kutokea. Tumepata magoli mawili kipindi cha pili, si haba aggregate ya 5-0. Shukrani sana ndugu yangu.